Amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Na amri hii tumepewa na yeye ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake kwanza. Haleluya. Ni swala la lazima. Hakuna namna unaweza ukasema unampenda Mungu na huku na mtu unayefanyaje? Biblia inasema kama ukisema unampenda Mungu wewe ni muongo. Unampenda Mungu huku unamchukia mtu, wewe ni muongo. Kama ndugu yako unayemuona umpendi, alafu ukasema unampenda Mungu ambaye umuoni, unajuaje yule ndugu unayemchukia kama yeye ndiye Mungu? Halo. Unafahamuje? Mimi naogopa sana. Yaani kuna mtu unaweza ukakaa naye anasema namchukia sana mtu fulani. Sasa unajiuliza huyu ni Mkristo? Huyu anashiriki sakramenti ya meza ya Bwana. Kwa kweli hata mtu akikutenda nini, wewe mpende hivyo hivyo, kwa sababu hata Mungu alikupenda hivyo hivyo na dhambi zako. Si mnajua tulipendwa tukiwa wachafu, tukiwa wenye dhambi. Hata sasa Mungu anakupenda ukiwa na dhambi zako. Bado Mungu anakupenda kwa sababu hii pumzi tunayovuta, huu uhai tulionao, haya maisha tulionayo, si kwa juhudi zetu wenyewe, ni pendo la Mungu juu yetu. Kwa hiyo hatuna sababu wapendwa ya kubeba chuki na uchungu na maumivu kwamba simpendi mtu fulani. Na inawezekana umekaa hapa na kutazama kama malaika, kumbe ofisini una mtu ongei naye, mtaani una mtu ongei naye, kwenye ukoo kaka wa baba mdogo, sijui baba mdogo na baba mkubwa mwingiliani, na umekuja umekaa hapa. Wewe ni mnafiki, wewe ni mwongo, wewe hutakiwi kuitwa kwa jina la Kristo. Wewe ni mpagani sawa na mpagani mwingine yeyote. Hujamjua huyu Mungu. Mungu alipotuona tuna makosa hatufai, ndipo alipotutafuta. Kwa nini wewe unashindwa kumwendea ndugu yako mwenye makosa hafai ukamtafuta? Kwa sababu wewe unamjua Kristo. Wewe unaweza kuhubiri na mtu akajiuliza akasema, kama nimemfanyia jambo hili akanisamehe, basi huyu kweli ni Mkristo. Haleluya. Haleluya. Unajua Biblia inasema watawatambua kwa matunda, watawatambua kwa matendo yenu. Watu wanapotutazama, watu wanaponitazama, ninapoambiwa fulani amekusema vibaya, mimi najibu nini? Mwingine anatumiwa na adui. Amen. Biblia inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Unajidhihirisha kwa wenyeji wako. Kama walipanga, kila anayemsalimia alijibu. Yaani unajua wapangaji walikuwa wengi, 1, 2, 3, 4, 5. Sisi tulikuwa wasita na wakumbuka mpaka leo. Kila unayemsalimia za asubuhi kimya. Mimi nikarudi ndani nikasema hawa waongee Kiswahili. Nikamuuliza kwa nini? Anasema kwa nini? Sasa kila anayemsalimia ajibu. Kwa hiyo mimi nasema sijui ni nini. Nikatoka nikaenda kazini. Jioni narudi, ilikuwa Magomeni. Wale mnaokuwa Magomeni mnaelewa. Jioni narudi na wakuta wamekaa wote. Mimi ninapokuja huku, unajua ni yaani ni wanacheka cheka au wanagonga. Mimi nikafika kwa sababu lazima nipite. Nikapita, za saizi jamani. Kimya. Mama shikamoo. Kimya. Mwingine aliyekuwa ananiuliza shikamoo. Kimya. Mimi nikachoma ndani. Sasa haya maisha magumu. Lakini nilipoingia ndani nikajifanyia cancel, nikasema shikamoo bega, si haihusu, nitawasalimia hawa. Nitawasalimia hawa mimi. Yaani na mimi sasa nikajianzisha, nikipita za saizi, nikirudi za saizi. Hawajibu mimi na za saizi, za saizi, shikamoo, shikamoo. Mpaka mama mmoja akasema, I say wewe una shida. Nikamwambia kwa nini? Akasema yaani tumekunyamazia lakini bado unatusalimia. Nikamwambia haiuzwi. Nikamwambia haiuzwi. Nikamwambia mama yangu shikamoo ifanyije? Haiuzwi. Na mpaka naondoka kwenye ile nyumba, mimi ndio nilikuwa mpenzi wa wote. Kwa sababu mimi nilikuwa na Yesu. Yesu wangu hana uchuki, hana chungu, hana ghadhabu, hana kuangalia. Wamenijibu hawakujibu. Wewe wasalimie, kwani unanunua? Kwani unalipia vati? Kwani TRA wanakufuata? Wewe wasalimie. Salimia watu.
Bwana asifiwe. Hatuna utambulisho mwingine, kinachotutambulisha ni upendo. Upendo ndio utambulisho wetu. Usichoke kupenda, kama vile ambavyo Mungu hakuchoka kutupenda, na wewe usichoke kupenda. Haleluya, haleluya. Upendo usio na sababu. Mpende mtu bila sababu. Wahudumie watu wote sawa. Wapende watu wote sawa. Mko watu hapa mnaohudumia watu. Yaani tukiwakuta hapa, nyinyi ni watu wazuri sana. Tukiwakuta kwenye maeneo yenu, hata huduma mnatoa kwa standard. Kuna huduma daraja la kwanza, kuna anayepewa daraja la C, la pili C. Hata tunapowahudumia watu, tuwahudumie watu wote sawa, tuwafikie sawa. Kila mtu ajifili kwamba amekutana na ndugu katika Kristo. Sisi tulio na Kristo tuna kitu cha ziada. Kupenda, wapendwa washarika, sio tukio. Kupenda sio tukio. Sisi tunatakiwa kupenda wakati wote na majira yote.
Kwa hiyo upendo, ndio maana nikawaambia hatupendi kwa mudi, kwamba leo nina mudi ya kumpenda mtu fulani nampenda na leo sina mudi. Tunatakiwa kuwa na mudi wa kupenda na kuendelea na kupenda. Hata akitusema vibaya unampenda, na hata anayekusema vibaya mpeleke ofa, mnunulie hapo Pepsi baridi anywe, mtumie na hela, muunganishe na kifurushi. Endelea kumpenda hivyo hivyo. Mungu alitupenda hivyo hivyo. Kama Mungu alitupenda hivyo hivyo, na sisi ni watoto wake. Ndio maana nimeanza kwa kuambia, tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Mungu, ya kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Ni pendo la namna gani? Hivi Mungu angetupenda kutokana na maisha yetu, mimi na wewe tusingestahili kabisa. Mimi na wewe tusingehesabika kabisa. Eti na mimi ni mchungaji, mimi mwaya, mimi ambaye familia yangu haina identity yoyote, eti na wewe ni Mkristo, eti na wewe ni manager kwenye kampuni, eti na wewe unaheshimiwa, eti na wewe ni mkurugenzi, eti na wewe unaishi Tegeta Masaiti, eti na wewe, kama si Mungu ni nani? Kinakushinda nini? Na mliponiangalia inaonekana huko mtaani mnaekaeka. Na waona mimi sura zenu. Ile mwingine kafanya hivi, mwingine kafanya hivi. Nawaza sasa naanzaje? Siku moja nilikuwa usharika fulani, nikawa nafundisha somo nguvu ya msamaha. Sasa nikawa nachukua ile kwamba watu tulionao ndani ya mioyo yetu ni mawe. Yaani una mawe mangapi? Unajua kuna mtu bwana anabeba watu. Alianza kama bodaboda, akaja kama taxi, akaja ice, akaja Costa, akaja Da Express, sasa hivi ni Tera. Yaani ni semitera, ameshabeba watu mpaka basi. Kwa wakati nafundisha ile somo, kapata ufunuo. Kasema leo tufanye maombi ya kuachilia waliotuumiza. Ile kanisa walikuwa wanajenga kama sisi. Walipokuwa wanajenga mbele, ukiangalia unaona kokoto. Kasema kila mtu akachukue zile kokoto, wale watu tunawafanya mawe, leo tunawatoa sadaka ili watuachilie. Wewe. Sirudii tena ule mchezo. Jamani, kuna waliokuja na machache. Kuna mama mmoja yeye alinijia na kitu cha hapa. Yaani amebeba kwenye kanga. Kiasi kwamba watu walionao, nikamwambia wewe hesabu watu ulionao. Yale mawe yote yanayokuumiza wewe hesabu yalete, ili tukimuomba Mungu jioni ya leo Bwana atufanyie kicheko. Haleluya. Wewe yaliletwa mawe, vikapu vikajaa. Kikijaa kikapu tunaleta madhabahuni. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Vikapu tunaleta, vikapu vikajaa. Vikapu vikajaa kama vinne, kokoto. Sio kwamba mawe makubwa, kokoto. Sikota hivi. Vikapu vikajaa. Yule mama ndiye alinichekesha, yeye kabeba kwenye kanga, yani kabeba kanga hivi. Na nilimwambia hesabu, yani wakumbuke. Tukafanya maombi ya Mungu atukumbusha, Mungu atukumbusha. Kwa hiyo yule mama alienda akahesabu, akaja kama na nusu kikapu. Nikajua pale kuna mama mkwe, pale kuna wifi, pale kuna shangazi yangu, pale unajua moyo wako umemweka mama mkwe, umemweka wifi, umemweka mfanyakazi, umemweka jirani, umemweka uliyesoma naye, utaupasua. Weka Yesu.
Wako muamini kama akikusema. Na mchungaji si anaongea naye nini yule? Yaani unaanza kutengeneza maadui wengine wadogo. Yaani unatengeneza chama cha maadui siku ya kuchukia kimataifa. Washarika, tumpende Mungu, tuwapende watu. Watu hata ukifanya nini watakusema tu. Watu hawasemi miti, wanasema wanadamu. Na ukiona usemi ujue umekufa. Lakini kama unaishi watakusema. Na wakusema ujue unaishi kwa sababu unacho cha kusemwa. Wengine wanatafuta kusemwa waseme. Wewe unayesemwa unaweza ukamshangilia Mungu kwamba afadhali hata kuna mtu ananitaja mahali fulani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usimtazame adui kwa jicho la ubaya. Wakati mwingine ndani ya adui tafuta uzuri. Haleluya. Huyo adui yako ukimtazama vizuri, yaani ukamtazama kwa jicho zuri, kuna uzuri utauona ndani yake. Sema na wewe kuna jicho baya unamtazama nalo. Yaani unajua mtu akijitengeneza adui, wewe badilisha jicho lako, anza kumtazama kwa jicho zuri. Yaani anza kuangalia jinsi alivyoumbwa, pua yake, macho yake, masikio yake, jamani. Ai, anavyotembea jamani. Ah, huyu ni mtu wa Mungu. Kuna kakitu utakapata ndani ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Si kila adui yuko kukumaliza, mwingine yuko kusogeza kwenye hatima yako. Yesu anasema mkipendana watu watawafahamu kwamba nyinyi ni wanafunzi wangu. Tukumbuke upendo tunaopenda unatoka kwa Mungu. Kama upendo unatoka kwa Mungu, Mungu anakaa ndani yetu. Na kwa kuwa Mungu anakaa ndani yetu, basi upendo kiwe ni kitu kinachoanzia ndani kuja nje.